To my channel. And also press this bell icon.
Kimichezo nipo na mtaalamu Dula Heavyweight kubwa zaidi. Kamati ya Simba yamweka kikangoni Jonathan Sowah, sababu hazieleze ni kwa nini nidhamu yake imeendelea kuwa chini, na Steve Barker naye pia amefunguka kuhusiana na Jonathan Sowah, lakini mengi ya kimichezo pia ni kuhusiana na performance ya Simba, lakini pia Young Africans inaonekana bado performance yao wanashinda, lakini ile entertainment football imeonekana kuwa chini. Heavyweight mtaalamu, upo vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, sijui nyie mambo yanakwendaje?
Nadhani bado inakwenda vizuri, japokuwa inasuasua.
Yeah, of course, of course. Yeah, ehe. Sasa of course,
Bana, tuanzie na ile la Jonathan Sowah. Taarifa zilikuwa zinaeleza ya kwamba Simba kipindi wanamsajili Jonathan Sowah waliambiwa kabisa nidhamu yake ipo chini, wakasema bana, nidhamu atatumia hata ya Shomari Kapombe au ni viongozi wa Simba, lakini hivi sasa inaonekana ni kama wao wenyewe tayari wamemkatia tamaa Jonathan Sowah. Tuanzie hapa kwanza.
yeah, of course kinamna fulani unajua changamoto bana inakujaga mara nyingi kwenye hukumu. Unajua mchezaji anavyo, kwa mfano huyo Jonathan Sowah kipindi anasajiliwa, nguvu kubwa ilikuwa ni kuzungumzia changamoto zake za kinidhamu kuliko kitu ambacho Simba wamemsajili. Yaani of course Simba walikuwa na sababu za kumsajili za kiufundi, labda pengine ubora wake na nini, lakini discussion haikubeba hapo. Discussion ilibebwa zaidi kwenye changamoto zake za kinidhamu, watu wakakumbushia mambo yake ya kinidhamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile muda mwingine inakuwa ina effects pande zote mbili. Viongozi wanamchukua, alafu ina expectation kwamba huyu mbeleni anaweza akatuletea matatizo ya kinidhamu, lakini mchezaji pia psychologically anaona kwamba da, kumbe mimi naonekana sina nidhamu. Sasa mkishakuwa mmebeba hii ili swala wote wawili, ni rahisi sana management kumhukumu pale watakapokutana na changamoto hata ndogo ya kibinadamu ambayo itajitokeza, ambayo inaweza ikaashiria utovu wa nidhamu, lakini mchezaji mwenyewe ile wasiwasi wa kuonekana mtovu wa nidhamu kunaweza kukamfanya sasa akawa mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo kama issue ni kumwita, sasa inategemea wao wenyewe wanamview kwenye namna gani. Unavyomuita mchezaji kuna vitu viwili. Unamwita mchezaji ili uzungumze naye kitu gani kinamsumbua mpaka anapitia au anafanya changamoto ambazo zinatafsirika kama ni mambo ya kinidhamu, utovu wa nidhamu, au kuna kumshambulia kwa utovu wake wa nidhamu. Sijui kama umenipata vizuri. Kuna ile approach ambayo unamuita mchezaji ukae naye chini ili ujue kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia kinachomfanya awe vile. Alafu kuna ile unamuita ili umshambulie. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua sisi hata tulivyokuwa wadogo kuna ile kwamba unajua issue ikipita kwa mama nitakaa naye chini, nitazungumza naye bana, ilikuwa 1 2 3 na nini na nini. Lakini kesi ikishafika kwa baba, baba ni viboko, explanation baada ya viboko. Sasa ndo ambacho najaribu kukiona hapa kwamba kiongozi akiuliza wewe kwa nini unacheza rafu,
Miongoni mwa sababu ambazo viongozi wa Simba wamemhoji.
yani ndo nafikiri zimeandikwa, lakini ndo nami najaribu kufikiria sasa kwamba wewe kwa nini unacheza rafu. Ina maana kwanza tayari hukumu ameshaitoa kwamba wewe unacheza rafu za red card au rafu za ajabu. Tayari hukumu ameshaitoa. Ina maana jibu la mchezaji linamata sehemu ndogo sana, kwamba whatever atakachojibu inawezekana kisionekane chenye mashiko na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile nafikiri kuna room ya kuzungumza na mchezaji, kwa sababu kama mlimsajili alafu tayari mlikuwa mnajua kwamba ana changamoto za kinidhamu, mimi binafsi niliamini labda pengine Simba walishawahi kukaa naye chini before ya kumsajili na kumuuliza kwamba unatafsirika una utovu wa nidhamu maybe, hii changamoto huwa inasababishwa na nini? Labda mchezaji akafunguka, kwa sababu of course utovu wa nidhamu sometimes unaweza ukaonekana ni tabia ya mchezaji, lakini kumbe kuna changamoto ambazo zinapelekea mchezaji kuwa vile. Umeelewa? Kwa mfano frustration tu labda, au ana personal issues labda mambo ya kifamilia au mambo mengine mengine ambayo pengine sisi Hatuyajui. Sasa kiongozi anavyoingia kwa mchezaji, pengine atamuuliza kwamba wewe unatafsirika kwamba una utovu wa nidhamu, au sisi tunaona pia kuna changamoto moja mbili tatu. Hili swala liko vipi? Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna unavomsikiliza unavyo nini, manake wewe si ndio utakuja na conclusion kwamba either ni msajili au ni si msajili. Kwa hiyo maana kama walimsajili, manake ilipaswa kama hawakufanya hivyo, ilipaswa wafanye hivyo, wazungumze naye, na kama hawajafanya hivyo basi washakosea. Na katika kuzungumza naye kuna vitu ambavyo unabidi uviweke kwenye contract clear mapema kabisa, ili kuja kuavoid haya mambo kuja kujirudia rudia, ikiwemo kwamba bana, kuna moja mbili tatu usifanye, ukifanya kuna faini au kuna hichi utanini au utakosa mechi hichi au hichi na hichi kitakukuta.
Kifanye
Kwa hiyo unamlimit mchezaji kutokuwa na utovu wa nidhamu, sio, unanielewa vizuri? Lakini muda huo huo pia unapaswa kuzungumza naye in a proper way kwamba ukifanya moja mbili tatu utaiaffect vipi timu katika matokeo, sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unazungumza naye, unakuwa unamweka mchezaji wazi kujua kwamba vitendo vyake vina affect kwa kiasi gani timu kupata matokeo. Lakini vile vile kuna sometimes kuna approach zingine nyingi kwamba ukishagundua tatizo lake, ndio maana akasema jambo la kwanza ni kugundua huyu Sowah ana shida gani. Hiyo shida itakupa wewe nguvu ya kujua anaachana naye au naendelea naye kwenye timu kwa mbinu hii na hii na hii. Sometimes mchezaji anaweza akaacha kuwa na changamoto za kinidhamu ikiwemo kuchelewa mazoezini na vitu vingine kama hivyo, kama utampa majukumu ya kiuongozi na kuhisi anathaminiwa na timu, sio, unanielewa vizuri? Kwamba sometimes unaweza ukampa hata kijana mdogo amsimamie, yani kuna ile somehow, yani kumuonyesha tu kwamba sisi tunakuvalue wewe na tunakuona kama mchezaji muhimu na tunatamani tukuone una discipline, bas, pasipo kumwambia kwa mdomo. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbinu kama hizo za kumnini. Kwa hiyo kama ilikuwa Simba wamezungumza naye, ina maana pengine ilipaswa kusiwe kuna vikao vingi sana, kwa sababu sio kitu ambacho kimearise ghafla binivu. Ilipaswa tu iwe kitu ambacho kinaenda kwa makubaliano kwamba bana, unakumbuka tulikwambia moja mbili tatu, ukifanya tunafanyaje? Bana tunakata mshahara, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa hivi vikao visiwepo kabisa.
Pengine hiyo ingekuwa ndo solution nzuri sana kwa Simba kumanage Jonathan Sowah.
Yes, yani kwamba kusingekuwa na hizi discussion. Bana wewe tulizungumza naye mwanzoni mwa msimu, unakumbuka Tulikwambia vipi bana tu. Kwa hiyo 50% ya mshahara hatukupi. Easy. Sio, umenielewa vizuri? Akienda ku complain unarudi kwenye mkataba kwamba bana, mkataba ulikuwa unazungumza moja mbili tatu. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sehemu ambayo wachezaji wenye changamoto za kinidhamu wanakutana na watu wasije wakajidanganya kwamba wachezaji wenye changamoto za kinidhamu hawatakiwi kwenye mpira. Sio, umenielewa vizuri? Hakuna, kwa sababu hata hao makocha kuna namna wanafundishwa jinsi ya kumanage na pale wanapokutana na wachezaji wenye changamoto za kinidhamu. Kwa sababu mchezaji yupo kazini kama zilivyo kazi zingine zote, kuna changamoto za kazi. Sasa wewe huwezi ukaenda kwenye kazi yako eti usitegemee kupata changamoto za kazi. Sasa hiyo kitu itakuwa inawezekana vipi? Umeenda. Kwa hiyo hata mpira ni pia unatakiwa kuwa na somehow wachezaji wenye changamoto za kinidhamu ili kocha naye apate kuexperience jinsi gani anapaswa kudili na wachezaji wenye changamoto za kinidhamu, ila unatakiwa udili nao kiakili in a proper way. Kwa hiyo Simba nafikiri kama hawakuzungumza naye ndo tatizo linakuja hapa, ndo leo inakuja mavikao kama hayo.
Wengi pia wanadhani kwamba kuwa na mahusiano kwa ukaribu sana na Engineer Hersi huenda pia na sababisho haya yote kutokea, kwa sababu huenda wanamtumia kumwasili mchezaji ili asifanye vizuri kwenye timu. Hii imekaje? Pia Yanga kipindi Sowah anasajiliwa kuja Simba, wengi kwa mahusiano walizania kwamba Sowah atacheza Young Africans, lakini sio Simba. Hiki watu pia kikawapa mashaka sana.
Da, unajua kwa bahati mbaya sana. Of course kwenye yale mambo ambayo yamezungumzwa kwenye kikao hilo sijaliona katika yale ambayo yanatembea kwenye mitandao, kwa sababu mimi sikuwepo kwenye kikao by the way. Hilo sijaliona, lakini changamoto kwenye mpira wetu nao hilo ni lipo. Unajua mchezaji bwana kwa jinsi ambavyo soka letu tunavyolidrive, unavyotengeneza au unavyokuwa na ukaribu zaidi na timu ambayo ni mpinzani wa karibu mno, huwa inatengenezwa picha negative dhidi yako, especially pale ambapo matokeo yatakosekana au mchango wako unapohitajika hautaonekana. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo muda mwingine inaenda kuaffect yale mahusiano ya timu, lakini anaenda kuaffect moja kwa moja mahusiano ya mchezaji na management, yani manake uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo kama kweli ana mahusiano ya karibu na Engineer Hersi, nafikiri yeye Sowah sio, sidhani kama ni mgeni kiasi hicho kwenye ligi yetu, lakini nafikiri anapaswa kuelewa kwamba sio approach nzuri sana, ni kitu cha kuepuka sana hiko, kama kweli hicho kitu kipo. Na nafikiri hata yeye mwenyewe Engineer Hersi kama pia naye ana utaratibu wa kuwa karibu na wachezaji wa Simba kwa ujumla wake, aachane tu na huo utaratibu, kwa sababu probably yeye anaelewa matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na ukaribu wake yeye na wachezaji wa Simba.
So anakuja Tanzania na aliandika, kuna ujumbe fulani aliandika kuhusiana na Engineer Hersi akasema ni kama baba yangu. Nakumbuka vizuri.
Nakumbuka of course, hayo yote tunakumbuka, na ndio tunarudi huko kwamba mimi naendelea kuzungumzia hili. Unajua, kwa mfano mtu kama engineer mpira wa Tanzania anaujua vizuri ulivyo, aina ya mashabiki ambao tuko nao inaeleweka hivyo. Hatuna ule urafiki baina ya kiongozi wa upinzani na mchezaji wa timu pinzani, timu hasimu. Hicho kitu hakipo, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo yeye kama kiongozi anaitambua hilo, nafikiri hata yeye mwenyewe pia anabidi ajiepushe tunakuwa na ukaribu na wachezaji wa Simba. Yeye adili na wachezaji wake, kwa sababu inawezekana mchezaji hana changamoto yoyote ya kiuchezaji, hahusiki chochote na mipango ya nje ya uwanja na vitu vingine, ana focus na kazi yake. Lakini unavokuwa na ukaribu naye na watu wakigundua unamtengenezea necessary pressure mchezaji mwenyewe. Inawezekana mchezaji asijue chochote kwa sababu labda ni mgeni wa mazingira yetu na mpira wetu, au pengine alipotoka haikuwa shida mchezaji wa timu hii kuwa na mahusiano ya karibu na kiongozi wa timu hii. Pengine huko alipotoka akaona kawaida, akaja hapa akajua kawaida pia. Sasa tunarudi kule kule kwamba haya, nafikiri pia hata viongozi wetu waachane nayo, kwa sababu wanamtengenezea mchezaji pressure ambayo baadaye inakuja kumhukumu kwamba akishindwa kuperform automatically inakuwa ni jumba la lawama. Huyu kwanza hivi, huyu kwanza alionekana sehemu fulani na kiongozi fulani, alionekana hivi. Haya mambo yanakuwa yana arise sana kwa wachezaji. Kwa hiyo hata kama alikuwa ana uwezo wa kuperform consistently, yakishaanza kumuandama haya na kumshambulia psychologically, atamuondoa kwenye focus yake, na mwisho wa siku timu inaweza isinufaike na kitu ambacho mchezaji waliamini anaweza kukitoa, na zile taarifa zikaanza kuonekana kama ni za kweli. Yes, kwa hiyo kama Sowah amefanya hivyo, ana ukaribu na hiyo, basi aache. Na hata Engineer Hersi nafikiri angefocus na kuwa na ukaribu na wachezaji. Ana wachezaji wengi by the way. Si anakuwa na ukaribu nao hao wachezaji hao ana Yanga ya hii senior team, ana Yanga ile ya watoto under 20, ana soccer school sijui inaanzishwa, ana Yanga Princess sijui, ana
Sikuasili wachezaji wengi kama umefuatilia interview zao wanakuambia, wanasema kabisa kwamba Engineer Hersi sisi ni rafiki, kama umefuatilia baadhi ya wachezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo hii ipo hasa pia kwa Engineer Hersi, kwa sababu wapo wachezaji hata ndani ndio maana nikasema hii huenda inafanya kuathiri timu nyingine, kwa sababu so hivi sasa haonekani uwanjani na mashabiki.
sawa, waendelee kama sikiliza Singano, mashabiki wetu unawajua kaka. Yaani sisi jinsi ambavyo tuna drive mpira wetu ni kitu ambacho kinaeleweka, kinajulikana. Si unajua eh? Wamakuna muadhibina hata na baatha rasula. Hatukuwa wenye kuadhibu mpaka tulipotuma wajumbe. Mimi nakuwa kama mjumbe tu hapa. Haya mambo ya kusema huyo mimi Engineer Hersi fulani, mimi sijui try again kwangu ni fulani. Yaani kama si kiongozi katika timu unaocheza kwa wakati huo, inakuwa ni wrong approach ambayo inaweza madhara yake yakakutokea ukaja kuyaona baadaye, kwa sababu watu wanatunza. Si unanielewa? Imagine leo ana matatizo, inawezekana mengine kabisa hayahusiani kabisa na Hersi, lakini watu wanayarudisha yale yale kwamba huyu alisema hivi. Si unanielewa?
Na mhukumu.
Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba mimi nadhani wachezaji waachane na hayo mambo, kwa sababu mpira wetu sisi hauna room ya kuaccept hayo kulingana na aina ya viongozi na mashabiki waliopo.
Lakini hata kwa kiongozi ambaye anauelewa huyu, anaelewa haya mambo, aache kuwapa wachezaji unnecessary pressure, kwa sababu the more wanavyoonekana wapo karibu naye, the more wale wachezaji wanavyo. Lakini muda mwingine pia kiongozi anaweza akawa ndo anatumia hiyo kama silaha yake ya vita, lakini sioni kama ni idea nzuri, kwa sababu unakaribia na kuruin kabisa career ya mchezaji.
Wengi wanajiuliza Jonathan Sowah uwezo wake uwanjani. Simba hii ambayo ina Libasse Gueye, ina Anicet Oura, uwezo wa Jonathan Sowah, pengine tungetarajia kitu kikubwa sana kwenye huu usajili ambao umefanya Simba, hasa kwa hawa mawinga wawili alafu na striker kama Jonathan Sowah kwenye ubora wake.
Unajua nikwambie kitu kimoja, Jonathan Sowah ni mshambuliaji wa kati, sio all round. Yaani ni mchezaji ambaye anahitaji huduma, asimame kwenye box, aingize mpira kambani. Umenielewa? Kwa hiyo sometimes inakuwa ni ngumu kuanza kucompare na nani na nani, kwa sababu yeye atakachokiofa ni kitu tofauti na vitu ambavyo wengine wanaviofa. Yeye ni mshambuliaji ambaye yeye individually anataka akae ndani ya box, acheze karibu na center backs as much as possible. So umenielewa vizuri. Kwa hiyo atakachokiofa yeye labda kuwapin wale walinzi wakati wawe muda mwingi wanamuwaza yeye, at the same time wale kina Libasse na Aura wanawapin wale ma fullbacks, pengine inaweza ikapatikana channels za kuweza kupenya kwenye maeneo ya half space, labda kwa kina Shomari Kapombe na labda Nickson Kibabage kuweza kutumia na ku provide crosses kwenye maeneo ya hatari. Kwa hiyo uwepo wa Libasse, uwepo wa Aura hauaffect. Simba inahitaji mabao. Yaani mimi ukiniuliza nitakwambia Simba inahitaji mabao. Achana na mambo mengine yote. Simba inahitaji mabao, ndo kitu ambacho wanakikosa. Simba kudominate mchezo sina shaka nao, wanaweza wakapiga pasi, wanaweza wakafanya nini, lakini kufunga ndo kinachohitajika. Kwa hiyo of course mimi naamini huyu Jonathan Sowah alisajiliwa kwa ajili ya kufunga mabao, kwa sababu msimu uliopita Simba ili struggle sana kwenye kufunga mabao. Ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, nafikiri kwenye kombe la shirikisho ni timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi, lakini changamoto ilikawa ni kwenye kufunga, kutumia zile nafasi. Sawa? Kwa hiyo hili tatizo bado naona bado lipo vile vile.
CRDB kombe la shirikisho, mnyama akiwa anaendelea kufanya vizuri mchezo uliopita na